Kitu kinachoishi, chochote kilicho hai kimewekwa katika utaratibu wa kiungu wa kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Kila kilicho hai, iwe ni mti, Mungu ameweka katika huo mti tabia ya kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Mwanadamu ni vivyo hivyo, amewekwa katika hali, akiwa hai amewekwa katika utaratibu wa kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Huo ni utaratibu wa kiumbaji, ni utaratibu wa kiungu chini ya jua na katika ufalme wake. Unapoishi unasababisha misuli yako kufanya kazi. Na inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa njia ya wewe kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Lakini mtu yeyote aliye hai akafika mahali akasema, mimi nataka kulala tu bila kuamka, ulale tu kitandani hivi, ukimaliza siku 100 wewe ni mdhaifu 100%. Kila kitu kwako kitakuwa kidhaifu. Kila kitu kwako kitakuwa kidhaifu. Macho yataanza kuleta shida, masikio yataanza kuleta shida, miguu itaanza kuleta shida, digestion itaanza kuleta shida, kila kitu kitaanza kuleta shida. Kwa nini? Kwa sababu imelala tu, haina kitu inachofanya, imelala. Kulala ni dalili ya kifo. Maisha ni kama safari iliyoanzishwa katika maisha ya mtu. Inaanza mahali, hiyo safari inaenda mahali. Hapo mahali ambapo inaiendea inaitwa kituo chake au destiny. Na ile destiny ndio inaitwa sehemu ya refreshment, sehemu ya mapumziko, sehemu ya changamko, sehemu ya burudiko. Wazungu wakasema ni destiny. Kila mtu ana mahali anaanzia, kuna mahali anafika anapumzikia, ambayo tunaita destiny, kabla ya kuondoka kwake chini ya jua. Kwa hiyo Mungu ameumba maisha ya mwanadamu ya mwendelezo. Hebu sema maisha ya mwendelezo. Kila mtu Mungu amemuumba katika hali ya uendelezo. Haendelei huyu ana jambo limemkuta, kuna jambo limemkuta huyu. Maana kila mmoja wetu Mungu ameweka mwendelezo kwake ili afike mahali pa refreshment, mahali pa burudiko. Na pale mahali pa burudiko anaonyesha ustawi wake, ataonyesha kuenea kwake. Kwanza anaanza na kukua, anafika mahali pa kuongezeka, halafu akishafika kwenye kituo chake ndio sasa anaanza nini? Kustawi na kuenea. Oh, haleluya! Na akishafika mahali pa kituo chake pa mwendelezo, baada ya hapo anaondoka, anaenda kukaa na Bwana. Shetani ana kazi gani kwa huyu mtu ili asifike mahali pake? Kitu anachofanya shetani hutumia mambo yafuatayo ili huyo mtu asifike mahali pake pa mwendelezo. Anafanya kazi moja kubwa, ni kukuweka pale pale ulipo wakati wote. Wengine wanaita kwa kumuonyesha kitu kinachoitwa mazingira.
Mambo yanayomzunguka anamfanya akae pale pale, asiende mbele wala asikue wala asiongezeke wala asistawi wala asienee, kwa kumfanyia kitu kidogo kikubwa kidogo, lakini ni kikubwa sana kwa maisha ya huyo mtu, nacho kinaitwa circumstances. Kwa Kiswahili halisi tungesemaje? Ni Waswahili wenzangu, eh? Tunaposema circumstances tunamaanisha nini? Eh? Mazingira yale yanayomzunguka mtu, vimzungukavyo. Sasa shetani anajua mtu ameandaliwa na Mungu kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Sasa anapoendelea kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea, anasababisha shetani awe na wakati mgumu sana wa kuwepo duniani. Yanawaingia. Kwa maana kila anapokuwa huyu na kuongezeka na kustawi na kuenea, anamsukuma shetani mahali alipo aende mbali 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 mbali. Yanawaingia. Kwa hiyo shetani anachofanya ni nini? Amemwekea kitu kinaitwa circumstances. Neno circumstances linamaanisha nini? Lina maana ya mambo mawili pale. Circum ina maana ya kusema sako. Stances maana yake ni to stand. Circumstance. Sawa bana, anamfanya yeye. Kwa hiyo anafanyaje pale? Sako ni mduara. Tuko pamoja eh? Stand ni nini? Kusimama. Kwa hiyo anachofanya shetani anafanya hivi, anamzungushia duara huyo mtu ili asimame pale. Kwa hiyo haendi mbele, haendi nyuma. Kwa hiyo anachofanya anamzungushia duara. Wengine duara lao ni dogo, lakini wengine kwa sababu ni stubborn amewazungushia duara kubwa. Kwa nini? Wengine ni watukutu, wanajaribu kutoka. Kwa hiyo anasema atapita huyu duara, anamzungushia mkubwa zaidi. Yamewaingia. Kwa hiyo shetani anazungusha mduara kwa kila mmoja wetu au kwa kila mtu kulingana na usumbufu alionao, kulingana na jitihada alionayo. Mwingine amemwekea ndogo, mwingine kubwa sana. Halo, halo, halo. Kwa hiyo shetani anafanya nini? Anaruhusu huyo mtu aende hatua kadhaa mbele, lakini asivuke ile duara. Anamruhusu aende hatua kadhaa kushoto, lakini asivuke lile duara. Anamruhusu aende hatua kadhaa kulia, lakini asivuke nini? Ule mduara. Ndicho anachofanya nani? Ibilisi. Kwa hiyo anakuruhusu uokoke. Halo, hiyo ni hatua mbili tatu mbele. Anakuruhusu uwapende ndugu zako, hiyo ni hatua mbili kushoto. Anakuruhusu uzae watoto, hiyo ni hatua tatu kulia. Lakini hakuruhusu wewe ustawi na uzao wako. Haruhusu wewe uone furaha ya wokovu wako. Anakuruhusu uombe, hiyo ni hatua moja. Anakuruhusu uimbe, hiyo ni hatua ya pili. Anakuruhusu uhubiri, hiyo ni hatua ya tatu. Lakini hakuruhusu wewe ustawi. Halo, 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 halo. Kwa hiyo kuimba unaimba, kuomba unaomba, kusali unasali, ibada unawahi.
Lakini atahakikisha hicho kitu unafanya kila siku na kila siku na kila wiki na kila mwezi na kila mwaka, lakini hamna kitu kinaendelea. Kanisani unawahi, maombi unafanya, mkesha unafika, uimbaji unaimba kama hawa hapa, fungu la kumi unatoa, lakini hamna kitu kinaendelea. Mungu hana tatizo na wewe. Akikuangalia Mungu anaona wewe ni mtakatifu kabisa, hana mashaka. Na mbinguni unaenda wala hamna tatizo hilo. Lakini shetani kitu kikubwa hapa, yani anachohangaika shetani, anajua wewe kukuzuia kwenda mbinguni hawezi, maana uliamriwa uokoke. Sawa jamani? Lakini atahakikisha hufanikiwi. Halo? Halo? Kwa hiyo atahakikisha huondoki mahali ulipo. Hebu sema, nitaondoka mahali nilipo. Haleluya. Anakaza nini? Maana anakazia, maana hana mpango kabisa, hana shida ukiomba, hana shida ukiimba, hana shida ukija kanisani katika ibada unawahi, hana shida ukitoa sadaka, yani hana shida, na kwa kweli unachangia kazi, hana shida. Lakini kila anapoona unataka kuvuka mstari, anakukumbusha, kumbuka. Kila siku unapotaka kuondoka anakukumbusha, anakuambia ni kweli unataka kwenda, lakini kumbuka. Unakazana kabisa kufanya kitu fulani, unataka kufungua kampuni, unataka kufungua duka moja kubwa sana, lakini ukishafika kukumbuka, shetani unataka kufanya jambo la kutoka likutoe mahali, shetani anaanza, kumbuka ulianza juzi, miaka 5 sasa, kila ukifanya biashara inakufa. Anakukumbusha, anakuambia tazama, ukiuza kitu watu wanakukopa, hakuna mtu ananunua, analipa. Ukifanya hivi inakuwa hivi. Anakuwekea matatizo elfu, anakukumbusha, anakuambia kumbuka juzi ilikuwa hivi, kumbuka ilikuwa hivi, kumbuka hivi. Unataka kuokoka usonge mbele, usiwe unasikiliza neno anasema. Lakini sikiliza, wako wahubiri wengi, wengine tunajua, wengine mahubiri, wengine ni matapeli, wengine angalia. Anakupa vitu vya kukukumbusha, kukufanya wewe usitoke mahali ulipo uende mahali pengine.